Yes bwana, moto unaendelea kuungua na ni time nyingine tena ambayo tunaendelea kushuhudia surprise mbalimbali zikiendelea kushushwa kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. By the way, jana dunia ya soka hasa kwa upande wa hapa Bongo, dunia yetu ya sisi wa Bongo iliweza kupokea bonge moja la usajili, what a player kutoka pale katika ligi ya Afrika ya Kusini, Peter Shalulile akitambulishwa rasmi kama mchezaji wa kikosi cha Dar es Young Africans kuelekea msimu ujao. Bado sijafahamu mkataba wa muda gani, lakini ni bonge moja la dili ambalo wananchi wameweza kulifanya kwa ajili ya kuweza kumvuta Peter Shalulile. Peter Shalulile ambaye amewahi kuwa top scorer kwa misimu mitatu mfululizo, amewahi kufunga mabao zaidi ya 130 kwenye ligi kuu ya Afrika ya Kusini, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamewahi kufunga hat-trick mbili kwa msimu mmoja. So ni moja kati ya watu ambao wana kiwango noma kweli kweli. Umri wake ni miaka 32 kama sikosei. Ni moja kati ya wachezaji ambao walikosa nafasi kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, so akaweza kutemana nao na akawa mchezaji huru. So wananchi wakatumia gepo hilo na kuweza kumshawishi, lakini pia kumtolea mkwanja wa zaidi ya dola 750,000 ambazo ndizo zimehakikisha dili lake la kuweza kutua kwenye kikosi cha wananchi linaweza kukamilika. And of course nimeona za ndani story fulani hivi kwamba Simba wanataka kulipa kile ambacho wananchi wameweza kukifanya kwa kuweza kushusha bonge moja la mchezaji. Kuna request ambazo unajua zimeenda pale kwa wanalambalamba Azam FC kwa ajili ya kumhitaji Feisal Salum, lakini pia bado kuna request nyingine zimeenda Uarabuni huko kwa ajili ya kwenda kumtafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kusawazisha hichi ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans. Ngoja tuone kama watafanikiwa kwa Feisal, though amewahi kutuma maombi mara kwa mara, lakini ombi yao limekuwa likigonga mwamba kwa kuwa kile kiasi cha fedha ambacho anataka kukitoa kimekuwa kifikii dau ambalo Azam FC wamekuwa wakimwekea Feisal Salum. Kumbuka Feisal analipwa mpunga mnono zaidi pale Azam, lakini pia inaelezwa kwamba pia amepewa ubalozi wa makampuni ya Azam ya Bakhresa nilikuwa namaanisha, lakini pia ndugu zake na nimewahi kupewa taarifa kwamba pia ni miongoni kati ya watu ambao pia wananufaika na hii ajira yake ambayo anaifanya pale Azam. So wana ajira kupitia Feisal. So kuna namna mambo ni mazito fulani hivi kwa upande wa Feisal kuweza kuchomoka pale kwa wanalambalamba Azam FC. Lakini mpaka hivi sasa ngoja tuone mnyama Simba atajibu vipi hichi ambacho wananchi wameweza kukifanya kwa kuweza kumvuta Peter Shalulile.